Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 18 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na tuanze dukuzi huu leo kwa kuweza kuiangazia magazeti ambayo yapo mezani kwangu. Ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Mwana Habari, gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani, pasipo kusahau gazeti la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa kurasa za magazeti kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Kibu Dennis na ile style yake ya kuslide ambayo aliweza kuishangilia katika ushindi wa goli 2-0 kunako mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans, style ambayo imeweza kuvuma sana kunako mitandao mingi ya kijamii. Ni style ambayo imekuwa maarufu sana hapa nyumbani Tanzania mara baada ya yule mchezo kuweza kumalizika. Na habari hii inasema Robertinho kumbe Mafia afunguka siri nzito kabla mechi Nyoni yalikuwa ni mazoezi yeye Wydad. Na katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Rasto Edward Nyoni ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba mchezo au mechi ambayo waliweza kucheza na watani zao za jadi Young Africans ilikuwa ni mazoezi ya kuweza kujiandaa kuimaliza Wydad Casablanca katika mchezo wa robo finali ambao utachezwa April 22 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Mayele akiwa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiteta jambo. Nimeweza kupewa kichwa ambacho kinasema utanicheki baadaye. Basi sasa sijui nani ambaye atamcheki mwenzie. Je, Fiston Mayele au Robertinho ndiye ambaye ataweza kumcheki mwenzie? Katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika baada ya dabi Nabi amtaja Aziz Ki, skafu yabeba Young Africans kwa Rivers United katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni mara baada ya klabu ya Rivers United kuweza kukataliwa kubadilisha uwanja ambao ulitakiwa kutumikwa kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, basi moja kwa moja CAF meza kuona ni figisu ambazo zinaweza kuandaliwa na hii timu ya Rivers United, kwa sababu hamna haja yoyote ya kuweza kubadilisha uwanja ilhali uwanja ambao ulikuwa ukitumia awali na michezo ambayo ilikuwa ikichezwa mwanzo ni uwanja ambao uko salama salimini. Hivyo Young Africans watacheza katika uwanja wa Rivers United ambao umeweza kutumika katika michezo au michuano yote ya ligi ya kombe la shirikisho kuna kwa hatua za makundi, lakini pia hatua za mtoano. Na katika hatua hii ya robo finali basi mechi ambazo zitachezwa kwenye uwanja ule ule ambao uliweza kutumika hapo awali. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msuva afichua ishu ya Wydad. Ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na tukiachana na gazeti la Mwana Spoti, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Mwana Habari. Katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, goalkeeper nambari 3 wa kikosi hichi, na mzungumzia Ali Salim, na habari hii inasema Aishi Manula ampongeza Ali Salim katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo aliweza kudaka na kuondoka na clean sheet mbele ya wababe, mbele ya washambuliaji hatari kama Fiston Mayele pamoja na Kennedy Musonda, lakini pia akina Aziz Ki hawakuweza kutikisa nyavu kunako mchezo huo. Na habari nyingine katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji aliyekuwa akihudumu ndani ya kikosi cha Young Africans Fei Toto, na habari hii inasema sakata la Fei Toto lafananishwa na la Msuva. Sakata la Fei Toto lafananishwa na la Msuva. Katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yampongeza mwanariadha wa Tanzania kwa kuweza kung'ara Marekani. Ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Nipashe ambako taarifa hizi huwa zikiripotiwa katika ukurasa wa mwisho wa habari hizi za michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Robertino atoa siri ya kuweza kuikana Young Africans, Rais Samia aipongeza Simba, awaahidi kumfurahisha zaidi Jumamosi dhidi ya Wydad Casablanca, huku Simba wao wakisema wataenda kumkanda Mwarabu huyu kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Guy ashika nafasi ya pili Boston Marathon 2023. Ni mwanariadha kutoka Tanzania ambaye ameweza kuvunja rekodi na kushika nafasi ya pili kunako mbio ambazo ziliweza kufanyika huko nchini Marekani. Na katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kutoka gazeti la Machinga Sport katika ukurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha goalkeeper nambari 3 wa kikosi cha Simba Ali Salim ambaye aliweza kumudu mchezo Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans na kuweza kuhakikisha nyavu za Simba zinakuwa salama ndani ya dakika 90. Na habari hii inasema Manula amvulia kofia Ali Salim kwa kuweza kuimudu derby ya Kariakoo. Ukurasa wa 22 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Ruvu afungiwa. Kwa ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwasiti haikubali Simba Sport Club baada ya kuinyuka na kuikanda Young Africans. Katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.